Yangu. Saa hii watoto wangu wakati kama hii weather ikiwa mbaya, wenye wanajua hii ugonjwa wanalalanga chini, wanaumwa. Mtoto anatoka nje tu akiwa ako sawa, akifika kwa nyumba analala eti mama naumwa na hapa, naumwa na hapa, naumwa, nampeleka hosi. Lakini wakati ule hata kama walikuwa naumwa, nilikuwa na ndoto najua alikuwa amewapea promise mingi. Kennedy alikuwa na promise ile hata sijui nani atajua. Alikuwa anawaambia, mnajua nini? Nyinyi mnaenda hospitali ile yenye wadosi wanaenda, nitakuwa nawapeleka na hii tu kichoro yangu mnaona, mtaishi maisha mzuri hata nyinyi, na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia, mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. Mimi sitajenga kama uko na nikujenge, usinione mimi sina umri, mimi ni bright, nitakujengea na hii kichoro yangu. Lakini hakuna kitu, nimebaki hivi, hakuna hata mwenye amenishika mkono. Jameni viongozi, hakuna hata mwenye amenishika mkono. Ninashangaa sana, niliona hata Omololea alikufa. Naweza ongea tu kidogo tu kwa niaba yangu, natoka Homa Bay County. Omololea ni wa Homa Bay County, Ojwang ni wa Homa Bay County. Niko na viongozi wa mama watatu wale nawajua sana na wanajulikana sana. Niko na Amilo Wadaga, niko na Women Rep Bensouda, niko na Gladys Wanga. Hao watatu na hesabu ni wamama kama mimi. Hakuna mwenye amesimama na mimi, hakuna mwenye ako na uchumi yenye niko nayo, hakuna mwenye ako na hii viatu yangu inanifinya. Tafadhali naomba mtuombee sana. Sasa yenye ilibaki ni Mungu, sioni, ni Mungu tu. Lakini rais kama anatusikiza, akiwa na utu hata kidogo, hata mnyama ako na utu, akiwa na utu hata kidogo, atuangalie kama wazazi tunaumia, japokuwa hawezi rudisha mtoto wangu, hawezi rudi, lakini atupanguse machozi. Nani amewabariki? Atushike mkono, panguse machozi. Mtu anaweza chomeka uso, lakini akipelekwa hosi anapona, anabaki na alama milele na milele mpaka maisha yake. Sisi tuko na alama kama wazazi, lakini hatupeleke hospitali tupone, hata kama tunatembea na alama, ni alama bado haitaisha. Hiyo ndio ombi langu, sina mengi.
And out of the silence I will pray. Jehovah El Roi, you are the one who sees us. Thank you, Lord, for inclining your ear towards us. Your invitation to humanity is to come. So, Jehovah God, Lord Jesus, we come as survivors of bloodshed. We come lest we forget. We come with our courage and our rage. We come just as we are with our lamentations today. How long, O Lord, must I call for help, but you do not listen, or cry out to you, violence, but you do not save? We come with our grief at witnessing dead bodies and the mental anguish that it brings. We come, dear Lord, with our trauma in our bodies and the anxiety our country is facing at the moment. We also come as security forces who have survived the daily negativity we receive from our brothers and sisters. We come as your children, that we come as your children, that you may offer us hope and solace. May this be our portion today, that out of the mountain of despair, a stone of hope is visible today. We come as survivors to you, God, to give us peace. Lord Jesus, indeed you are the Prince of Peace. Jehovah El Shaddai, awaken in each one of us in this beautiful country, Kenya, to work towards justice for our people. In Jesus' name I pray. Amen.
We'll have a second family give a testimony before we make another prayer. So the second family, please proceed.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Caroline Kamungu Mutisia. Mimi ni mama Erikson Chalo Mutisia mwenye aliuliwa nje ya parliament, akazungushwa, akazungushwa, akakuja kulalishwa kwa geti ya bunge. Eric alikuwa na ndugu na alikuwa na dada. Alikuwa na James, the last born. Anna ameketi chini, ako na mtoto mdogo. Eric alikuwa second born. Eric alikuwa mtoto mwenye bidii. Siku hiyo ya 25th, ile rabasi ya blue alivaa, ni mimi nilimpatia. Nilikuwa na yeye asubuhi huku nikikuja Nairobi, lakini sikujua kama hii yote itatokea. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtuombee sisi kama familia. Babake tumemwacha nyumbani, hana uzima wa mwili. Alituambia tukuje sisi tumwakilishe. Asante.
Asante sana. Asante sana kwa hiyo testimony. Naomba Reverend Pinto Kali, Senior Pastor, Nairobi Baptist, on behalf of the Evangelical Alliance, kindly come and pray for the families.
Let's pray. Our Father in heaven, we come before you on behalf of these families and others that are not present with us in this service. Families that you know by name, families that you know by their pain, families that you know the questions, the fears, and the cries for justice that they've raised up to you. And we come to you because, Lord, you're a God of justice, and you're a God who heals. And we pray, Lord, for each of these family members, that, Lord, they will see your hand on their behalf. They will know your peace. They will know your comfort, but they'll also know your justice. And Lord, we ask that as you remember these families, would you remember this nation? Because their cries are our cries, their fears are our fears, their demand for justice is our demand for justice. Their desire for peace is our desire for peace. And we know that, Lord, you are our only hope. Would you come? Would you come, Lord, and be our help in this nation of Kenya? In Jesus' name we pray.
Amen. Let's now thank you very much, family. You may have your seats. I call now for the congregation to stand up, and Divine Voices will lead us in a song.